Ahlan wa sahlan, msikilizaji wangu, karibu katika uchambuzi wa tamthilia Wema Hauozi, tamthilia ambayo imeandikwa na gwiji Garacha Timothy M Arege. Basi msikilizaji wangu ama msikilizaji wetu, iwapo umeweza kufurahishwa na matini zetu, tunakuomba basi uweze kubonyeza alama ya kengele hapo, na kwa heshima zako utaweza kupata video zetu kila wakati tunapoziweka mtandaoni. Ni uchambuzi wa sehemu ya tatu, onyesho la pili. Mimi ni mwelekezi wako Bwana Charles Mugo. Karibu ili tuweze kufanya uchambuzi huu, uchambuzi ambao utaangazia ama unadhihirisha ploti katika sehemu hii. Na jambo ambalo linadhihirika hapa ni kwamba Mambula yumo katika afisi ama ofisi ya mkurugenzi, na tunaona kwamba anakaribishwa na Hiza. Mwandishi anazungumza kuhusu afisi ama hii ofisi ya huyu Hiza, na anasema kwamba ni ofisi kubwa, na anasema ina meza na pia kuna kiti, ni kiti cha Hiza cha kuketi na pia kuna kiti cha mgeni. Lakini pembeni kuna sofa mbili ndogo za kupendeza. Sasa ni mwandishi anasimulia kuhusu hiyo afisi ama ofisi ya huyu Hisa katika ukurasa wa 36. Lakini Hisa anamshukuru Mambula kwa kuamini kuwa huduma kwa taifa ni wajibu, huku Mambula akisisitiza kwamba ni vizuri kutunza nafasi ambayo wananchi wamewapa ama kutunza nafasi ambayo wananchi wamewapa hawa watu ambao wanawatumikia. Lakini anasisitiza kwamba ni makosa viongozi kujilimbikiza mali ya umma kama wanavyosema katika ukurasa wa 36. Anasema kwa kweli nafasi tunazoshikilia ni dhamana waliotupa wananchi na hatuna budi kuitunza vizuri. Tatizo ni kwamba wengi waliopewa dhamana hiyo hawaoni hivyo. Wanafikiri kuwa hii ni fursa ya kujipiga kifua na kujilimbikizia mali ya umma. Ni Mambula anazungumza hapo akionyesha kwamba nafasi ambayo wananchi wamewapa viongozi ni kuhakikisha kwamba wanalinda mali ya umma, ila si kujilimbikiza au pia kujipiga kifua, kulingana na maelezo ya Mambula. Hisa anasema kwamba elimu yetu ama elimu katika mifumo ambayo tulionayo ni kwamba inafaa kuwajenga vijana wenye uzalendo. Anasema pana haja ya kuonea fahari huduma tunazotoa kwa umma. Anasema tunafaa kujenga mitazamo ya kuonea fahari huduma tunazotoa kwa wananchi wenzetu. Tunafaa kufahamu kuwa ujenzi wa taifa sio tu kuwa na majengo makubwa, elimu kubwa au hata kuzalisha pesa nyingi. Maendeleo pia ni kuwa na ongezeko la idadi ya watu wenye fikra nzuri, watu wenye kuwajibika na kufanya kazi ya umma kwa kama wao ama mfanyakazi wa umma anafaa kuwajibika. Ni Hiza anasema pale. Lakini nchi huendelea ikiwa na watu wenye fikra nzuri na wanaowajibika katika kufanya kazi. Ni jambo ambalo Hisa anasisitiza hapo. Mambula anasema kwamba watu wengi wana fikra potovu, jambo analosema kwamba linahitaji mafunzo ya mara kwa mara. Anasema utendakazi mzuri unategemea kwa kiasi wafanyakazi, lakini anasema kwamba watu hawa wanahitaji mafunzo ya mara kwa mara. Ni Mambula anasema wanahitaji kukumbushwa kuwa uasi ni wajibu, uafisi, samahani, uafisi ni wajibu, sio ubwana. Wajua watu wengi wakipata nafasi wanakuwa kwamba yeye anakuwa ni bwana, lazima useme yes sir. Sasa ni jambo ambalo Mambula anazungumza akisema si masuala na ubwana, ni masuala na uafisi pale, ni kuwajibika. Anashangaa iweje masomo mengi ya maafisa wa serikali huishia vioni ama vyuo vikuu peke yake. Mambula anasema kwamba masomo haya yanaishia katika vyuo vikuu na kwamba hawaendelei. Anasema kwamba maafisa wengi wa serikali yanaishia chuoni ama masomo yao na ni baada ya elimu ya chuo, hamna zaidi. Kwa hivyo ni Mambula anasema kwamba kuna tatizo hapo. Anasema pia mtu anaajiriwa na kutazamiwa kuchapa kazi tu, Yani anaajiriwa tu baada ya kutoka chuo kikuu na hana maarifa, hana tajriba, hana uzoefu. Sasa yeye anaenda tu moja kwa moja kufanya kazi. Mambula anasema hilo ni tatizo kubwa sana katika jamii. Lakini Hiza anasisitiza kwamba wao watawapa maafisa wao mafunzo ya mara kwa mara. Anasema kwamba maafisa wataweza kupewa mafunzo ya mara kwa mara na utendakazi mzuri utategemea kiasi gani wafanyakazi wanapigwa msasa kupitia mafunzo wanayoyapa. Lakini Hiza pia anasisitiza maswala na induction. Anasema kuna umuhimu wa induction kwa kozi fupi fupi ili ambazo zitasaidia kuwanoa wafanyakazi. Hisa anamfahamisha Mambula kuwa kamati ya uajiri iliamua kwa kauli moja kumpa kazi. Ni jambo ambalo linasisitizwa hapo katika ukurasa wa 38. Anasema kufuatia maombi yako ya kazi, ni furaha yangu kukuarifu kuwa kamati ya uajiri iliamua kwa kauli moja kukupa kazi. Na ni jambo ambalo tunaona kwamba huyu Mambula anafurahishwa nalo sana. Anasema asante ndugu, nashukuru. Hiza anamwambia hapata kuwa na usaili kwa sababu rekodi yako iko wazi. Anamwambia kwamba hamna shughuli za kufanya usaili kwa sababu wewe tunakufahamu vizuri, wewe ni mtu ambaye ni mchapakazi, ni mtu ambaye unaheshimu watu, ni mtu ambaye ana nidhamu. Sasa hutahitaji kufanyiwa usaili kwa sababu rekodi yako iko wazi. Hiza anamwambia ni fahari kubwa kwetu wewe kujiunga nasi. Ni jambo ambalo tunaona kwamba huyu Mambula anafurahishwa nalo. Kwa hivyo mazungumzo yanaendelea, lakini Hiza anasema kwamba watampa huyu Mambula wiki moja. Anamwambia basi tutakupa wiki hii kujiandaa, kufikia wiki ijayo njoo uanze kuchapa kazi. Hisa anamhakikishia kwamba Mambula hakikisha kwamba unakuja. Na tunaona kwamba baadaye Mambula anainuka, anamshukuru sana kwa nafasi hiyo adhimu. Ni Mambula anasema asante kwa nafasi hii adhimu, na anasema kwamba ni fahari kubwa kujiunga na nyinyi. Sasa anamshukuru huyu Hisa akimwambia na furaha sana kujiunga na nyinyi. Hisa pia anamkaribisha na anamfungulia mlango, anamsindikiza kuelekea mlangoni akimwambia kwamba basi wewe utakuja wiki ijayo ili uweze kuanza kuchapa kazi. Na tunaona kwamba huyu Mambula anaondoka. Basi kwa kiduchu tuangazie labda maswala ambayo tumeangazia katika sehemu hii ya tatu. Onyesho la pili ni kwamba Mambula ameketi na Hiza ambaye ni mkurugenzi, ni baada ya kuitwa pale afisini ili waweze kuzungumza mawili matatu, na tunaona kwamba tayari wamekubaliana aje wiki ijayo agharabu aanze kufanya kazi ama kuchapa kazi. Lakini Hiza anamwambia kutokana na rekodi yake anapata kazi ama atampa kazi ama ripoti kazi ili waweze kuchapa kazi waendeleze shughuli pamoja. Basi onyesho hilo la pili sehemu ya tatu linakamilika tunapoona huyu Mambula anaondoka aenda jitayarishe. Ni mambo ambayo labda tutakuja kuangalia nini kitafanyika katika sehemu ya nne onyesho la kwanza, labda litakuwa kuwaje. Kwa hivyo jiunge nami katika sehemu hiyo ya nne onyesho la kwanza tuweze kudadavua zaidi. Hadi wakati mwingine, mimi ni mwelekezi wako Bwana Charles Mugo. Asanteni sana. Basi msikilizaji wangu ama msikilizaji wetu, iwapo umeweza kufurahishwa na matini zetu, tunakuomba basi uweze kubonyeza alama ya kengele hapo, na kwa heshima zako utaweza kupata video zetu kila wakati tunapoziweka mtandaoni.